Januari mwaka 2023 katika fainali za CHAN kule nchini Algeria, baada ya kumalizika kwa mechi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya Ivory Coast na kuisha kwa suluhu, Jonathan Ikangalombo, mchezaji mpya katika klabu ya wananchi Yanga, aliteuliwa kuwa ndiye mchezaji bora wa mechi kutokana na kiwango bora alichokionyesha katika mechi hiyo. Lakini akizungumza na waandishi wa habari baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo ya kuwa mchezaji bora wa mechi kwa mara ya pili mfululizo, alisema wazi kwamba hakuwa na furaha sana, kwa sababu ingawa ametoa tuzo ya kuwa mchezaji bora wa mechi kwenye mechi yao ya pili, hakuwa na furaha kwa sababu ya matokeo. Aliona kana kwamba walistahili kushinda na hivyo furaha yake ingenogeshwa zaidi kwa kufanya hivyo. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba winga huyu wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, miongoni mwa wachezaji wapya katika kikosi cha Yanga waliosajiliwa wakati wa dirisha dogo la usajili, wanaleta kitu kipya, nacho ni kule kuwa na shauku ya kutaka kufunga katika kila mechi. Kama sio kufunga yeye, basi wafunge wenzake. Ni kwa sababu gani? Ujio wa Jonathan Ikangalombo, mchezaji ambaye hupenda kushambulia kutokea upande wa kulia ama kushoto, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, anaweza akawa sehemu ya mafanikio ya Yanga katika kupachika mabao, kwa sababu hivi sasa mchezaji huyu mwenye urefu wa futi 5 na inchi 9, miongoni mwa kile anatazamiwa kukileta ndani ya Yanga ni kujiongezea uwezo wa timu hiyo katika kupachika mabao. Kwa sababu gani? Mpaka sasa Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara tunafahamu wananchi Yanga wanashika nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wana pointi 39, lakini mabao waliofunga ni 32 goals. Yanga kwa mabao haya ndio wanaongoza kwa upachikaji mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushuka dimbani mara 15. Lakini kwa namna ambavyo Yanga imekuwa ikijitengenezea nafasi nyingi dhidi ya wapinzani katika mechi zao, unaona kana kwamba wanahitaji nguvu ya ziada kukumbushana wale wa safu ya ushambuliaji katika kuweka mipira wavuni. Yanga ni miongoni mwa timu zinazotengeneza nafasi nyingi za kufunga katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hilo pia limethibitika katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika walipokuwa katika hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, Yanga wamemaliza nafasi ya tatu, lakini kilichoangusha mpaka wasiwe miongoni mwa timu mbili zilizomaliza kileleni mwa kundi A na kufuzu kwa hatua ya robo fainali ni pamoja na eneo la upachikaji mabao. Yanga haitumii vyema nafasi zake nyingi inazotengeneza yenyewe katika kupachika mabao. Yanga imemaliza nafasi ya tatu kwenye kundi lao la A, vinara wakiwa ni Al Hilal Omdurman, wa pili wakiwa ni MC Alger. Kwenye kundi lao la A wako nafasi ya tatu kama unavyo kwenye msimamo, wana alama 8, lakini mabao waliofunga ni 5 tu, huku wao wameruhusu mabao 6. Sasa wamefunga mabao 5. Kwa nini ninasema kasi yao ya upachikaji mabao iko ndogo kulingana na nafasi wanazojitengenezea wenyewe? Hakika inaonekana wazi kwamba Mwalimu Ramovic suluhisho lake ni pamoja na Jonathan Ikangalombo akishirikiana na wenzake Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize Walid, Stephane Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube, Kennedy Musonda, Faridi Musa, kuhakikisha wanatumia nafasi wanazojitengenezea wenyewe nyingi karibu katika kila mechi, lakini hawazitumii vizuri. Iko hivi, katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa Yanga ni timu ya pili kwa kufika zaidi kwa wapinzani na kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga. Wanaoongoza ni Pamba ya Mwanza, Pamba Jiji. Pamba wao wamepiga mashuti mpaka sasa, Pamba wamepiga mashuti 160, ikiwa ni ishara juu ya namna wanavyofika sana kwa wapinzani wao. Ndio vinara kwa kupiga mashuti mengi. Namba mbili kwa upigaji mashuti mengi ni Yanga, wananchi Yanga, ambao wao baada ya kucheza mechi 15 wameshapiga mashuti 156. Katika haya mashuti 88 yamelenga lango, lakini ndo wakafunga haya mabao tunayosema mabao 32. Maana yake ni nini? Ni kwamba katika shooting accuracy, umakini wa kupiga mashuti ya kulenga shabaha safi, kwa sababu mashuti 88 kati ya mashuti 156, manake Yanga ulengaji shabaha ni around asilimia 56. Ni ufanisi mzuri, asilimia 56 ya ulengaji shabaha itokanayo na kuchukua mashuti 88 chini weka mashuti 156 zidisha kwa 100. Lakini kwenye goals conversion rate, kubadilisha nafasi za kuwa mabao, ni kwamba Yanga wamefunga mabao 32 katika mashuti 156 waliopiga. Ukizidisha kwa 100 unapata goals conversion rate ni around asilimia 21, kwa sababu hii ni asilimia 20.5. Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, ukikokotoa vizuri around asilimia 21.
Si kiwango kibaya, lakini si kiwango kizuri sana kwa namna ambavyo Yanga wenyewe wamekuwa wakijitengenezea nafasi. Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, huko ndio kubaya zaidi juu ya eneo hili la kubadilisha nafasi kuwa mabao, hali ambayo ndio inanishawishi binafsi kuona kana kwamba Jonathan Ikangalombo miongoni mwa mambo ambayo bila shaka kama hafahamu anatakiwa ayafanye au ameshashtuliwa nini cha kufanya, ni kwamba Yanga kwenye kupika nafasi, kutengeneza nafasi wako vizuri sana. Tatizo ni juu ya kubadilisha hizo nafasi kuwa mabao. Kwa sababu gani? Katika ligi ya mabingwa barani Afrika, baada ya kucheza mechi 6 za hatua ya makundi kwenye kundi lao la A, Yanga ndio timu ya pili kwa kupiga mashuti mengi, kwa kufika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga. Ni kwa sababu gani? Namba moja kwa kufanya majaribio mengi ya kufunga, attempts za kupiga mashuti ni Al Ahly ya Misri ambao ni mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu 2024-2025. Al Ahly wao ni wa kwanza kwa sababu wameshapiga mashuti 93. Kwa mashuti ya 93, 40 wamelenga lango. Hawa ni Al Ahly. Namba mbili kwa kupiga mashuti mengi ni Yanga ya Tanzania. Iko katika nafasi ya pili kwa kupiga mashuti mengi, ambayo hata hivyo hayakuwasaidia sana kwa sababu mwisho wa siku si miongoni mwa timu mbili kutoka katika kundi lao la A zilizofuzu kwa hatua ya robo finali kwenye michuano hiyo. Ni kwa sababu gani? Yanga wamepiga mashuti 84, kati ya haya mashuti 26 yamelenga lango, halafu wamefunga mabao matano, 5 goals, ambayo ukikokotoa ile tunaosema goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, maana yake ni kwamba utajikuta una kiwango cha chini mno kwa Yanga. Ni kwa sababu gani? Utachukua mabao matano waliofunga, mabao matano, chini tutaweka mashuti yote waliopiga ambayo ni 84, ukizidisha kwa 100 unagundua hapa goals conversion rate ni around asilimia 5.95, ambayo tunaweza kusema ni asilimia 6. Hiki ni kiwango cha chini mno cha ubadilishaji nafasi kuwa mabao, kwa sababu asilimia 94 ya mashuti yao wanaopiga Yanga, waliopiga tuseme, kwa sababu wameshatoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, yaliishia kuwa hayana faida kwa Yanga. Ni kiwango cha chini mno. Kwa sababu hiyo, Jonathan Ikangalombo bila shaka atakachokiongeza ndani ya Yanga sio tu kutengeneza nafasi za kufunga, lakini na yeye mwenyewe kujaribu kuongeza ubora wake katika kupachika mabao, kwa sababu huko alikotoka AS Vita, Jonathan Ikangalombo miongoni mwa sifa zake ni uwezo wa kuingia ndani, tunasema kucut in na kwenda kufunga, akitokea ama kushoto ama kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia. Urefu wake wa futi 5 na inchi 9 haumpunguzii lolote katika kasi. Ana kasi kubwa, uwezo wa kupiga chenga, kupiga mashuti, kulenga shabaha. Kwa sababu hiyo anatarajiwa aongeze kitu hicho juu ya kutengeneza nafasi. Maxi Mpia Nzengeli yuko vizuri kwa kazi hiyo, Peodoh Pacome Zouzoua, Clement Mzize Walid, Stephane Aziz Ki, Dube, Musonda, Faridi Musa na wengineo, akiwamo kiungo wakati Mudathir Yahya Basi, ambapo Yanga wanaposhambulia yeye ni miongoni mwa wale wanaenda kuongeza idadi wanaoshambulia. Mabeki wa pembeni Kouassi Attohoula Yao, tunazungumzia Kibwana Shomari, tunazungumzia Nickson Kibabage, tunazungumzia Shadrack Isaka Boka. Wote wanapopanda ni miongoni mwa wazuri katika kutengeneza nafasi za timu kufunga, ambayo ni timu yao ya Yanga. Tatizo ni jinsi ya kutumia hizo nafasi. Jonathan Ikangalombo anatarajiwa hususan katika mechi ya kwanza dhidi ya Copco kwamba yeye aonyeshe namna gani sasa sio tu mzuri katika kutengeneza nafasi za kufunga, bali pia uwezo wa kuchangamkia, kunusa fursa na kuweza kufunga. Kufanya hivyo kutasaidia kupunguza tatizo la Yanga ambalo binafsi naona mbali na sababu nyinginezo, hili la kutotumia nafasi walizokuwa wanajitengenezea wenyewe katika ligi ya mabingwa kwenye kundi lao la A limechangia kwa kiasi kikubwa kuwafanya safari hii waishie hatua ya makundi badala walau robo fainali kama walivyofanya msimu uliopita wakati walipokuwa katika kundi D na timu za CR Belouizdad, Al Ahly na Medeama, ambapo Yanga walikwenda mpaka hatua ya robo fainali wakatolewa kwa matuta na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Ni dhahiri kwa uwezo wa Jonathan Ikangalombo ni mtihani mzito kwa mabeki wa upinzani. Je, atatumia uwezo wake huu katika kuisaidia Yanga kuongeza uwezo wake upachikaji mabao kama alivyofanya msimu uliopita? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Shakhati Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wanafunzi wake wote Hufaulu katika mitihani ya taifa darasa la saba kila mwaka, na tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ni shule ambayo inakuhakikishia kijana wako kupata elimu bora na malezi ya uhakika. Ada yao ni nafuu sana na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unaziona hapo ili kujua namna gani kijana wako anaweza kajiunga katika shule hii kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji yako. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.